Lakini dereva sasa hivi ni mgumu. Mfano, unaweza kuwa unaendesha gari barabarani, kuna alama zilizochorwa barabarani, michoro ya barabarani inatakiwa iheshimiwe na dereva yeyote ambaye yuko barabarani. Lakini unashangaa dereva mwingine anakuja huko anakuta barabara michoro miwili barabarani, lakini ana overtake hapo hapo. Malori tunakutana hata malori 10, kuna gari iko mbele inatembea na low gear, gia namba 1. Kwa hiyo tunaungana nyuma yake, tunampa support aende, tuende kwa usalama. Lakini unashangaa dereva wa basi anakuja huko anaunganisha hata basi hata lori 5, 6, 7 anazipita zote kwa wakati mmoja. Kitendo kile ni kitendo kibaya. Alafu anatulazimisha. Mimi niko right kabisa, niko nafuata sheria, lakini anavunja sheria, analazimisha na mimi nivunje sheria kama yeye. Boda boda ziko njiani. Unaweza kufuatika kushoto na kulia, wanaenda kukutana mbele. Boda boda, bajaji. Na nazungumzia malori zaidi kwa sababu malori sisi tunajitahidi sana kuhakikisha usalama wa watumiaji wengine wa barabara. Tuko wengi. Mara nyingi sana tunatoa msaada sisi kwa mabasi waweze kupata usalama, wafikishe abiria salama. Lakini kwa kweli madereva wa basi hawatutendei haki sisi tunaendesha malori. Mara nyingi wanatufanya sisi tuonekane na sisi hatujui tunachokifanya, lakini tunajitahidi sana kuwasaidia. Haya, barabara zetu sio nzuri. Mfano kutoka hapa Mbeya kwenda mpaka ufike Igawa, barabara inayumbisha gari. Unaweza kushangaa gari imekuvuta kushoto, imekuvuta kulia, lakini tunapambana kutokana na hali halisi ya barabara yetu ilivyo. Kwa hiyo mimi najitahidi kuendesha gari kutokana na mazingira niliyopo.
Changamoto nyingine ya barabarani, barabara inawekwa viraka vikubwa kupita kiwango. Kwa hiyo pia ile pia ina uwezo wa kuchangia ajali barabarani, kwa sababu endapo kama barabara imepanda juu, unapishana na mwenzako, sawa, unaweza ukamvunjia side mirror au usababishe ajali. Kwa hiyo tunaomba swala hilo muweze kulizingatia. Na pia barabara unakuta sehemu nyingine hizi barabara zimechimbika, sawa, barabara unapita mwenzako anapita huku barabara imechimbika na huku imechimbika. Kwa hiyo hata huwezi kutanua kusema kwamba unampisha mwenzako uweze kumpisha side mirror. Kwa hiyo pale pia unaweza kusababisha ajali.
Swala la ulinzi kwa upande wa sisi ambao tunaendesha magari yanayobeba kopa. Sasa hizi kumekuwa na vitendo vya uhalifu hasa nyakati za usiku. Inyala ambaye wakati wa Pipeline pale kumekuwa kuna ukataji wa asili, Mbalizi pale pamekuwa pana ukataji wa asili. Kwa hiyo inatusababisha tukivuka tulale Tunduma baada ya kuendelea na safari kwa ajili kuepusha magari kufanyia uhalifu. Kitu cha pili kuhusu ufanyaji wa kazi wa usalama barabarani. Tunafahamu askari wa usalama barabarani wapo kwa mujibu wa sheria na mimi dereva nipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo wote tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Pia kuna kidhibiti mwendo ambayo ni tochi za barabarani zipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo watu watatu sisi, mimi dereva, askari anayekuwa na kidhibiti mwendo barabarani wapo kwa mujibu wa sheria. Lakini kuna baadhi ya askari wamekuwa sio waaminifu, wanatumia simu kutuonesha spidi. Sawa? Kwa hiyo hatujajua pia na yenyewe ipo kwa mujibu wa sheria, kwa sababu hatujui uaminifu. Sababu ni binadamu na yeye, uaminifu kati ya simu yake na kamera na mimi. Kwa hiyo pana zaidi ya vitu vinne hapo. Lakini hivi vitu vitatu vipo kwa mujibu wa sheria. Hilo pia tungependa mlifuatilie. Kitu cha mwisho ningeomba kwa sisi tunaosafiri umbali mrefu, kumekuwa kuna ukaguzi wa usalama barabarani, kuangalia tairi, spring imekatika. Kuna matatizo ambayo yametokea, labda nikiwa safarini, nikiwa Kongo nimepasuka tairi. Ofisi yangu iko Dar es Salaam. Huwezi kuniambia kwamba nipaki gari hapa, ofisi itume spare tairi toka Dar es Salaam nije nifungiwe hapa. Kwa hiyo kuna sheria pia na ubinadamu. Kwa sheria nasema hivyo, ubinadamu tunafanyaje? Hivyo tu afande. Naitwa Toha Ramadhani Njovu, pia ni dereva.
Baadhi ya wafanyakazi wako hawana utaratibu au sio wanafanya kazi tofauti na inavyotakiwa. Mtu anaweza kaenda, mimi nishatembea spidi ya 55, 55, kazidisha 55, akanisimamisha. Una 55 hii hapa, nikamwambia ni sawa. Inawezekana nikaa nimepitiwa kidogo, lakini sehemu zote hizo nimetembea nikiwa vizuri. Hakuna, inabidi uandikiwe, nikamwambia hii hapa si unaweza ukanipa hata onyo hapo Chimala hapo. Hii si unaweza ukanipa hata onyo kwa sababu kidogo nimekafirika, nimeachia kidogo, imezidi spidi 5. Haiwezekani, akaandika. Kwa hiyo tujaribu kujaribu kidogo kuwaeleza hawa watu kwamba na sisi ni binadamu, tuna changamoto, tunakafirika. Kwa mfano mdogo, kuna bwana mmoja pale kabla hujafika, kuna bwana mmoja alikuwa anasema bwana, hizi changamoto za barabarani zimezidi sana. Nikamwambia sisi wote ni madereva. Nikamuuliza mfano wa kampuni tatu ambazo ziko tunazo Dar es Salaam hapa. Kamuuliza, hebu naomba unipe ni muda gani wewe umesikia ajali ya kampuni ya Superstar?
Ni muda gani wewe umeisikia kampuni ya mzee mmoja wanaita MMT? Wale wenzetu wako safety. Mimi na miaka karibia si 10 na kitu barabarani sije kusikia ajali ya hizo kampuni. Sasa niseme tu kitu kimoja mzee, naomba jeshi lako la polisi upande wa usalama barabarani tujaribu kushirikiana, sisi wote ni familia, sisi wote ni ndugu. Tushirikiane pale anapokosea mtu basi tuzungumze.
Kwa nini magari yanatoka huko, especially trucks hizi zilizobeba mizigo mikubwa? Sasa hivi mnabeba mpaka magari yanayokwenda Kongo yanabeba mpaka nini, mchanga ule, mawe na kopa na hivyo. Kwa nini yakifika Mbeya kuna matukio ya ajali ya magari kufeli breki? Hicho mnachokiita kufeli breki, tatizo ni nini? Maana tunaacha vitu vya msingi, tunaongea na mlisema ni ya msingi, lakini changamoto kubwa ni kwenye hii milima. Natoka huku na mizigo, gari inakwenda kuporomoka Inyala, Mlima Nyoka, Mbalizi, Kitonga, na akiporomoka na nyinyi wenyewe mnapoteza maisha. Tena mnakuwa wa kwanza, hatoki mtu mle. Na gari inaporomoka umbali mrefu. Kwa mfano ya juzi hapa ile ya iliyobeba container iliyobeba mchanga lile limeporomoka kuanzia Imezu mpaka kule Shamwengo.
Kutokujihami, kwa sababu mara nyingi mtu ukishaona mlima ukishaanza, bora kujihami mapema, kushuka taratibu ikiwa mwanzo. Asilimia nyingi wengi madereva ambao tumegundua wengi wanaanza kuchezea breki wakiwa tokea juu anashuka. Anachezea breki, mwisho wake anafikia katikati breki zinapata moto, anakosa breki. Hilo ndio shida ambayo ipo. Lakini ukianza kujihami juu kushuka taratibu wala hakuna shida, na huwezi kuona mguu kufuka moshi hata siku moja. Nkujihami tu, kutokujihami basi nisizani kama ajali zinaweza kutokea. Kwa sababu inatokea kwamba hata kama gari labda inakataa breki, labda kutokana labda sio breki, labda ni shida tu ya pipe ya nini. Kama gari iko taratibu na uwezo ukaipiga tu pembeni ikasimama gari.
Kitu kikubwa ambacho kinasababisha ajali katika mkoa huu, kuna kitu kinachoitwa safety driving, udereva wa kujihami. Sasa watu wa maroli na watu wanaotumia barabara wengi, unakuta wengi hawana elimu ya udereva wa kujihami, hususani wa maroli na wa magari madogo. Sasa unakuta mtu wa roli anaweza akasababisha ajali yeye au akasababishwa ajali yeye na mtu wa gari ndogo. Kwa hiyo hawa watu wanatumia magari hapa wengi wanakuwa wako rafu sana katika utumiaji wa barabara. Hata hawa madereva wa makosta, hawa madereva wa gari ndogo wanakuwa ni shida sana katika hii njia. Kwa hiyo madereva wa maroli wengi wanasababishiwa ajali na watu wa magari madogo hawa. Kitu kikubwa tulikuwa tunaomba kutoka kwako kama kiongozi, utusaidie kitu kimoja. Hawa askari wa barabarani wanapokaa barabarani hapa, kazi yao kubwa isiwe tu kukamata magari na kuandikia watu makosa. Wawe na wana uwezo wa kutoa elimu kwa madereva kwamba anaweza akasimamisha gari akamuelekeza mtu, bana, hii sehemu kuanzia kutoka hapa mpaka sehemu fulani sehemu hatari, ina changamoto moja mbili tatu, kwa sababu barabara inabadilika kutokana na matumizi. Labda huenda mvua ikanyesha au jua likawaka au kitu chochote tofauti. Kwa hiyo askari anapokaa kwenye pointi yake ya msingi, inatakiwa naye awe mwalimu wa kuchangia kutoa elimu kwa madereva. Madereva wengi sisi hapa kwetu Tanzania, system ya upatikanaji wa madereva ni tofauti na nchi za wenzetu. Nchi za wenzetu madereva wanapatikana kwa kwenda shule, watu wanasoma darasani, wanakaa wanapata elimu fulani, kwa hiyo wanakuwa na experience ya maeneo na utumiaji wa vyombo vyao. Sasa sisi hapa kwetu upatikanaji wa madereva toka zamani ilikuwa ni kwamba mtu anaanza anakuwa dereva, baadaye anachukua kijana wake anamfundisha udereva, kwa hiyo anakuwa ana uelewa mkubwa kutumia gari lake, lakini sio uelewa mkubwa kutumia barabara. Kwa hiyo hata hili nalo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo wewe kama kiongozi, hata hawa unawapanga point kama hizi hapa ambao ni sehemu hatarishi hizi, lazima wawe na elimu ya kuwaelekeza madereva. Isiwe tu kwamba akimkamata dereva anamwandikia faini. Hatuwezi kutibu tatizo. Takiwa amsomeshe dereva, amuulize maswali mawili matatu, ajiridhishe, afu pili ampe elimu. Sababu haya makosa sasa hivi sisi imekuwa kama yani madereva na maaskari, yani imekuwa kama vile kama maadui. Yapo makosa yanatakiwa sio faini, ni makosa ya onyo. Mtu anatakiwa aelekezwe, labda hana uelewa wa kuitumia barabara. Kwa hiyo anatakiwa ni maelekezo. Aelekezwe bana, wewe unajua hii sehemu kutoka sehemu fulani sehemu fulani kuna sehemu fulani ambayo ni hatari.
Kwa hiyo kwa mwendo unaotumia huu unaweza kusababisha ajali, wewe mwenyewe ukafa au ukapoteza mali za watu au ukasababisha watu wengine ajali.
Mnaharibu ule mfumo wa breki. Wanaita kufanya nini?
Cancel.
Kucancel. Mna cancel mifumo ya breki.
Pipe za upepo anazicancel.
Mna cancel pipe za upepo. Hilo lipo. Lakini na taarifa pia kwamba baadhi ya madereva wa malori pia mnapiga nyoka mafuta. Na hilo liko wazi tu kwa sababu maeneo mengi tunapopita huku barabarani tunaona vijiwe vya nini? Vya diesel. Yale mafuta ukishayaiba yale sasa, ili uweze kufika salama unaachia gari yako inakuwa free kwenye miteremko mikubwa. Mnasema kupiga kofi. Ukishapiga kofi sasa matokeo yake ni nini? Ni hizo ajali. Lakini pia kuna swala la ubovu wa magari. Mimi naomba mniambie hapo. Unajua tunapotaka kutengeneza kitu hapa tunaongelea maisha yenu. Tunaongelea maisha ya watu wengine. Tunapoongea swala la maisha tuwe makini sana. Tusiache mambo ya msingi kabisa, ya msingi kabisa ambayo yanachangia ajali, tukaja kwenye vitu vidogo vidogo hivi ambavyo uwezo wa kuvirekebisha upo, tukaacha yale ya msingi, tutakuwa hatujasaidia lolote. Na hiyo elimu unayosema brother itakuwa haijafika vizuri. Ni lazima twende kwenye tatizo la msingi. Ni kwa nini mnapiga pasi? Ni kwa nini mna cancel mifumo ya nini? Ya breki? Tatizo liko wapi? We dereva unatoka Kongo, dereva wa kimataifa. Unavyoendesha nchi tatu mbili, we ni professional driver na ni dereva wa kimataifa, si ndio? Kama umefikia hatua hiyo, mwenye mali kakuamini, kakupa mzigo wake, kakupa gari, bado una vitendo vya kupiga pasi, bado una vitendo vya kucancel brake, na maana hujiamini wewe kama dereva. Tatizo ni nini? Naomba mniambie hapo.
Nashukuru kwa kupata nafasi kama hii. Shida kubwa nyingine nakuja kwa wamiliki wa vyombo vya usafiri. Unapomweleza tajiri kwamba bwana, gari yangu breki labda kwenye tela sina breki, breki zimeisha, anakwambia nenda tilipu moja, ukirudi nitakuja kukutengenezea. Mimi kuna mfano halisi, nilitoka na gari Kongo mwaka jana mwezi wa 12. Natoka Dar es Salaam naenda Kongo, nikamwambia bwana, hii gari airbag zenyewe zimeisha, naomba unibadilishie airbag zimekufa. Akaambia bwana, wewe nenda, ukirudi au tutakutengenezea Tunduma. Tunduma kweli nikafika nikaweka msimamo wangu hapa, jamani, naombeni gari itengenezwe, nako kwenda huko naenda kwenye nchi za watu, nisije nikasababisha maafa huko.
Kwa hiyo kwenye nchi za watu unaziheshimu zaidi, ya kwako uiheshimu nchi yako.
Na ndo nilikuwa nakwenda kwenye pointi hiyo. Baada ya kufika hapa nikaweka huo msimamo kwamba bwana, huko mimi sitokwenda. Kweli alikuja akairekebisha ile gari kidogo, nikaenda. Wakati wa kurudi yale ambayo hakurekebisha nikamueleza, bwana, naanza kurudi bosi wangu, mitelemko ya hapa Mbeya mpaka nafika Kitonga kidogo itakuwa mtihani. Nimekaa wiki nzima hapa tunabishana. Kweli niliendesha gari ile kwa kujihami mpaka naingia Dar es Salaam. Nilipofika nikamwambia bwana, kwa kazi yako hii, gari yako hii hapa hii.
Ukakabidhi.
Nikakabidhi gari.
Kuna haya malori container imebeba mchanga wa manganese, sijui vitu gani, ndio anaonyesha kudondoka sana. Tatizo ni nini? Ule mzigo unakuwa umetoka wapi? Tunataka kujua. Mnakuwa mmetembea umbali gani? Tunataka kuelewa.
Hassan Nyarusi ni dereva wa semi. Nilichokuwa nakitaka kukiongea, hakuna mchanga ambao unaweza ukasababisha ajali kwenye gari. Hakuna, kwa sababu ule umekaa kama umewekwa kama jiwe, umekaa chini. Uzembe ni wa dereva na kumsaidia dereva ili apone na watu wengine wapone. Nilipenda hizi tochi ziweke kama zinafanya kazi, ziweke kama biashara, kwa sababu tochi saizi ni biashara, anakuwa kama anakukomesha dereva. Tochi kama milima yenye ajali nyingi sana zingekaa tatu, juu, katikati na mwishoni, kuangalia spidi uliyoshuka nayo, hakuna ajali ambayo ingetokea. Lakini unakuta mtu anashuka na gia ndogo, ule mlima ni mkali, anashuka na gia ndogo sana, ambayo hiyo gia inatakiwa atembelee kwenye tambarare, lakini anashukia mteremkoni. Jambo la pili ambalo mimi ninalo, anashuka mwendo kasi, ni tochi tu.
Anashuka mwendo kasi.
Tochi inaweza kumfanya dereva aogope, kwa sababu ile hatoi tajiri, unatoa wewe mfukoni, ile faini unaandikiwa ni ya kwako.
Nakushukuru sana. Hebu ngoja hapo hapo nisaidie.
Ndio.
Kwa mfano kama pale Mlima Nyoka mpaka Shamwengo, wewe kwa ushauri wako tochi ziwe wapi?
Ndio.
Kwa sisi tunajua tochi zilipo.
Ndio.
Wewe kwa ushauri wako, ambapo pale mkifika sasa mnajiachia, mnafanya sherehe.
Ndio. Tochi, nilipenda sana kitu kimoja mheshimiwa, tochi asijifiche.
Tochi haipo barabarani tu. Dereva ajue kama pale pana tochi, hawezi kwenda mwendo wa kijinga. Tochi akijificha unajisahau. Unaweza kuwa unaenda mwendo ule ambao unajua hapa nimezidisha kidogo. Lakini tochi kama yupo barabarani anaonekana. Tochi yule utakimbilia wapi? Si yule pale tochi nitakimbilia wapi? Mwanzoni, katikati, mwishoni. Swala lingine, madereva wa mabasi tulikuwa tunaomba mtenge kitengo cha kuwapima akili.
Ngoja kwanza maliza, kwa sababu kama ni akili wengi madereva tunakuwa na shida
Ndio. Ndio.
Unasema tochi hiyo wapi na wapi?
Tochi iwe mwanzo wa mlima,
Hebu taja, kwa sababu tunaongea ile eneo la Mlima Nyoka, Inyala mpaka
tochi iwe juu huko. Unapoanza yule mlima, unapoanza tu iwepo tochi. Katikati iwepo tochi na mwishoni iwepo tochi. Hakuna dereva atakayekimbia na gari, mheshimiwa. Kwa sababu tochi zipo na anaonekana tochi yule pale. Tochi akijificha, mtu unashuka, ulikuwa kwenye 5, unapiga 7. Si hamna kitu. Tayari pale umetengeneza ajali. Lakini ukimuona watochi yule pale, huwezi kubadilisha gia ukashuka kwa spidi kali. Sababu si yule pale namuona. Lakini tochi akijificha, ajali zitatokea tu. Na ajali inakuja kutokea baada ya kusema mbona watochi walikuwepo wakati watu wameshakufa. Yaani watochi anatakiwa akae aonekane, mheshimiwa. Tochi asijifiche, ni kosa. Gari linavyokuja kufanya kusababisha ajali, watochi alikuwepo lakini alijificha, ni kosa lile. Anajificha kwa ajili akae barabarani kama anavyokaa kunipiga mkono, weka gari pembeni, sawa?
ili umuone baada ya hapo, umuone baada ya hapo, ukishampita unaendelea kupiga moto kama.
Nimuone. Hawezi kupiga moto, mwingine yuko chini, unajua? Unafahamu kama mwingine yuko chini.
Kwa hiyo unaongelea particularly kwenye yale maeneo.
Kuna yale maeneo ya ajali, ajali zitapungua kwa sababu mtu anakuwa hamuoni mwenye tochi. Ametoka huko amechoka. Ni kweli anasema hapa ngoja nifidie kidogo nikalale pale. Lakini watochi akimuona yule pale, hawezi kukimbia na gari dereva yote. Hawezi kukimbia na gari kwa sababu watochi yupo namuona. Tochi akijificha unakimbia. Sio unajua kukutana naye tu ukiongea naye brother tusaidiane na nini na nini unaenda.
Semaji aliyopita, cha kwanza ni elimu. Kumweka askari pale akawa na tochi. Tochi zetu tunaamini kwa jiografia.
Hujanielewa jambo langu. Ishu yangu iko hivi. Gari unaloendesha hata jipya linaweza kupata msukosuko.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Hata jipya linaweza likapata msukosuko, kuna kitu kinaitwa brake failure.
Ndio.
Inaweza ikahappen. Sasa imekutokea. Unatakiwa ufanyeje? Unaona kabisa kwamba hapa brake haziwezi kurudi kwa muujiza wowote ule, zimesha fail.
Kwa swali lako lililosema bwana Afande, tunakwenda kwenye miundombinu. Mimi gari limefeli breki. Uwezekano wa kusimama haupo. Uwezekano ili lisimame inatakiwa niingie pembeni. Sasa basi, kutokana na miundombinu ya barabara za Mbeya, tungeomba sasa mtutengenezee kama inapokuwa treni ikifeli breki, amewekewa njia kabisa, anakwenda pembeni, gari inaenda kusimama huko. Kwa hiyo mtatengeneza diversion ambayo kwamba hizi ni eneo gari akifeli breki asimame kule, au awekewe leba kwamba sasa bwana gari yako ikileta shida anaenda sehemu nyingine.